Asante sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Samwel Charles, ni mtaalamu kwenye masuala ya saikolojia, na leo ningependa ufahamu kwa nini huwa watu hawajiamini. Ama kwa nini huwa watu wanakata tamaa, wanajiona kama wamedharauliwa hivi, hawafai kwenye jamii na vitu vingine kama hivyo. Nataka nikwambie kwamba watu wengi huwa wanajiona kwenye hali kama hiyo kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine. Na kila mtu tunayemuona kwenye jamii yuko unique na ana kitu cha tofauti ambacho ndani yake mtu mwingine hawezi kuwa nacho. Sasa unapofika mahali pa kujilinganisha wewe na mtu fulani, maana yake ukaona yule mtu wewe haufanani naye, haulingani naye, yuko hivi na wewe uko hivi, unaanza kujidharau na kujiona wewe sio wa muhimu kama mtu mwingine. Lakini nataka nikwambie kwamba kila unayemuona kwenye jamii ni mtu wa muhimu na ana mapungufu yake na ana mazuri yake. Uzuri ni kwamba kila mtu ambaye unamuona anamtegemea mtu mwingine ili kuweza kukamilisha yale mapungufu ambayo mtu mwingine anaweza akawa nayo. Hakuna mtu anayeweza kusema mimi sasa nimekamilika, mimi sasa naweza nikafanya hivi. Hapana, mapungufu ulionayo yasikufanye wewe ukajidharau na kujiona hauwezi. Hayo mapungufu ulionayo yanaweza yakatengenezwa na mtu mwingine na yanaweza yakafaa sehemu nyingine kwa ajili ya kukamilisha jambo fulani. Kila mtu anaweza akafanya jambo fulani na akafanikiwa kwenye maisha yake. Usijione hivyo ulivyo leo, unaweza ukatengeneza kesho ikawa nzuri zaidi. Na nataka niseme kwamba leo utakavyojisimamia na utakavyojitengeneza ndivyo utakavyokuwa na kesho iliyo njema. Na kesho utakavyosimamisha ndio itakavyokuwa inatengenezwa kesho kutwa. Kwenye maisha kuna aina tatu za siku. Kuna jana, kuna leo na kuna kesho. Hizo ndio siku tatu ambazo ni za muhimu sana kwenye maisha yako. Bahati mbaya jana imekwisha kupita. Leo tunayo leo. Leo inaweza ikatengeneza kesho nzuri ambayo tunaweza tukaitegemea. Na kesho iko mikononi mwa Mungu ambaye kupa kesho ukaamka salama na ukategemea kuvuna kile ambacho ulikipanda jana. Asante sana, natamani uendelee kunifuatilia. Majina yangu kama nilivyojitambulisha, naitwa Samwel Charles. Ni mwanasaikolojia. Mungu akubariki sana.